Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear teens, it's on Saturday, and we know on every Saturday, what do we have?
Teenz Connect.
And today we have a very interesting topic.
Well, Maulid is here. Miladun Nabi is here. The season is here. Mashallah, mashallah. We are here to celebrate our
Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Say some salawat back at home.
Now, how well do you know about the Holy Prophet?
Well, there's a lot to say about the Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. He was known for his goodness. He was known from where he came from. He was known from his upbringing. He was known as one of the best humans of Allah subhanahu wa ta'ala, with the good names and the attributes that he carried, one of them being Amin.
Sadiqul Al-Amin, the one who was most trustworthy, yani yule mtu mwenye anaweza kuaminika.
Yes. Naam.
Now, if you were to be given a nickname kulingana na vile una interact na watu, kulingana na tabia yako, what nickname do you think watu wangekupatia?
Exactly. Like the way you just behave pale nyumbani, the way you treat each other, what you are known for.
Yes.
Like this nickname, itakuwa ni nickname mzuri, nickname quotes in quotes, mzuri au mbaya, ama what kind of name would they associate with you?
Watakuita mkweli ama mcheshi ama mwenye bidii. Yeah? Na sasa umefikia muda wa kwenda kukutana na our teens in meet and greet. Na katika hii meet and greet tunauliza vijana wetu, kama ungepata fursa ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni statement gani ambayo ungemwambia? Ungemwambia nini?
Ama ungefanya nini? Like, would you also smile back? The way tunaambia ye alikuwa mtu mcheshi. He used to love smiling at people wherever, whenever and wherever he met them.
Them.
So let's get to it.
Assalamu alaikum, welcome to Teenz Connect.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Zainul Abidin. I'm 13 years old. I'm from Madrasatul Zainul Abidin. And if I was to meet Prophet Muhammad, I will greet him with a huge smile and I will thank him.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. My name is Yunus and I'm from Madrasa to Zahra Gashir. And if I will meet Prophet Muhammad, I will greet him and thank for him for bringing for Islam.
Assalamu alaikum. My name is Khadija Omar. I'm from Madrasatul Ahlul Bayt alayhi salam. I'm 13 years old. If I were to meet Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ningemshukuru sana na ningemsalimu kwa heshima, na pia kwao mabibi wote wenye walikuwa around him, me as teenager nimepata mafunzo mema kutoka kwake, na pia jina langu limetokana kwa bibi yake.
Well, Zuhra, the Khadija, Yunus, and who?
And Zainul Abidin.
And Zainul Abidin. They got to share with us that one statement or something they would do if they met the Holy Prophet right now. What would you do?
Ah, wow. What will I do? I think I will be in shock at first.
Ndio, you'd be shocked.
Yes. Can you imagine meeting Rahmatul Lil Alamin?
Unashangaa. I know.
What?
The Holy Prophet.
I think I'll just be shocked at first. Then take a good look at him.
Yeah, be so. I think
You know, this Kasidas, we get to listen and then we are told of how the Holy Prophet was. Maybe I will want to confirm that first. Wow. And just get to listen to, I don't know what he's going to tell us.
I know, me would be very overwhelmed. Shock, excitement, happiness, like you just, oh, emotions zote all at once.
At once, such that you're left dumbfounded. Like there's nothing you feel like you even want to tell him because you're too excited.
Yeah. You want to know, ni nini ilifanya msee akuwe this special? Mashallah, paka tunampenda. And we've not even met him.
Yes. And this is years after years after years.
Yes. That in itself ni a miracle, by the way.
Yes.
Yeah.
Mashallah.
Mashallah.
And now, as a teen, kuna zile lessons ambazo labda unaweza kujifunza from the life of the Holy Prophet tangia utoto wake, vile alipoteza wazazi, mpaka kukuja kuanza kuishi na grandfather yake na uncle yake. Other lessons wewe unaweza kujifunza?
And all this will be discussed in the Teens Hangout.
Let's get into it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and welcome to the segment of Teens Hangout. And today, like we said, we are going to talk about one of the best, not even one of the best, this is the best human that ever walked this dunya, alhamdulillah. And we are talking of none other than Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kawaida, I'm joined by the teenagers that we met at the meet and greet segment. Now watatuambia tu briefly their names and then we can pick it up. Sawa? Haya. Zainul.
My name is Zainul Abidin. I'm 13 years old and I'm from Madrasatul Zainul Abidin.
Mashallah.
My name is Yunus. I'm from Madrasatul Zahra and I'm 13 years old.
Thank you so much. And our final one?
My name is Khadija from Madrasatul Ahlul Bayt alayhi salam and I'm 13 years old.
Thank you so much. And today we're talking all about the life of the Holy Prophet. Si ndio? Leo tunazungumzia the best human being. Yaani tunasema inaitwaje, kiumbe bora sana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Tunaongelea juu ya nani? Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad, si ndio? Sasa hata briefly before we just continue, tunataka kujua, of course tunajua who our Holy Prophet is. Ametuletea dini, ametufundisha mema, we've learned a lot from him, si ndio? But just because of the discussions ama kupiga tu story kuhusiana na mtume, because we actually love him. Kuna mwenye hapa hapendi mtume? Sisi sote tunampenda. Yunus, unapenda mtume kweli? Hebu smile tuone kama unapenda mtume. Haya, sawa. Who would want to give us a good start, like mwanzo wema na kudiscuss ama kuongelea juu ya Prophet Muhammad? Khadija, thank you.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nilimpenda sana na pia alikuwa mwaminifu, alikuwa honest na Mwenyezi Mungu alimpenda sana na alikuwa pia na sifa mzuri.
Mashallah, si ndio? That's one of the reasons you love the Holy Prophet. Yes. Thank you so much for that good start. But before we pick there kwa attributes zake, tunataka kujua Prophet Muhammad alizaliwa wapi? Nani alikuwa wazazi wake? Alikuwa na maisha aina gani? Nyinyi kama teenagers mnaweza learn from Yunus. Prophet Muhammad alizaliwa wapi?
Maka.
Ehe, tuambie more about Prophet Muhammad.
Prophet Muhammad alikuwa mwaminifu na mkweli. Na alikuwa akipewa biashara anaimanage na anarudisha change.
Na wewe kama teenager umelearn nini from that?
Pia mimi nitakuwa mwaminifu na msema kweli.
Na saizi hujaanza kukua?
Nimeshakuwa.
Umeshaanza kukua? Mashallah. Ehe, Zainul. Naona you're giving us a big smile. Did you get that from the Prophet?
Yes.
Ehe, tell us.
Prophet Muhammad alikuwa mtu honest. Yani hata ukimwambia kitu na tuseme hutaki spread, ataiweka. Like alikuwa the best, one of the best. Na pia ndo anda Bibi Khadija alimuaccept kwa kazi yake. Yeah.
Mashallah. Naona kila mtu anapeana sifa mzuri mzuri, si ndio? Na Prophet Muhammad tunajua of course hajatokana, he didn't fall from the sky. Alikuwa na family, si ndio? Who was his mother?
Mamake alikuwa anaitwa Amina na babake alikuwa anaitwa Abdallah na alioa Bibi Khadija na akapata mtoto anaitwa Fatma na Kasim.
Mashallah, si ndio? That's a very brief, inaitwa je, tunasema biography about mtume na familia yake, si ndio? Na tunajua our nini parents wake wenye walimleta hapa duniani, they didn't stay with him for a long time, si ndio? Tunajua before hata Prophet Muhammad azaliwe, nini babake alikuwa amefanya nini? Ashaaga dunia, si ndio? Tukajua mamake pia akapoteza mamake akiwa very young, 6 years, around 6 years. That's a very young age, si ndio? Sasa tukaambiwa ama kama mnajua marafiki zako wenye ambao wamepoteza wazazi wao wakiwa at that age, it's difficult for them, si ndio? Haya, alafu tena tunaambiwa alipoendelea kuwa mkubwa, ukishapoteza wazazi si wewe ni yatima, itakuwa easy for you kweli? It's not that easy for everyone, si ndio? Sasa from there tunaambiwa ukubwani pia akiendelea kuwa na sifa njema, the more ana grow, anakaa around people, hata before apate utume wake. Tunaambiwa alikuwa na sifa nzuri, alikuwa mcha Mungu. Yani hata before akue kuja kupata hiyo utume, tunaambiwa alikuwa na sifa nzuri, si ndio? Alikuwa na uaminifu, alikuwa mcha Mungu, Alikuwa kind, alikuwa compassionate, alikuwa na gratitude, si ndio? Alikuwa mtu mwenye alikuwa na sabr, si ndio? As teenagers, ni attributes gani yenye nyinyi unaweza sema mimi kama teenager hata kabla nikuwe mkubwa, hii ndio sifa nzuri sana yenye naweza sema nimelearn kutoka kwa Mtume?
Alikuwa mwaminifu na msema kweli.
Msema kweli. Wewe unasema ukweli kweli?
Yeah.
Ni time gani unasema ukweli? Nipatie good experience.
Wakati niko kwa shida ndo nasema ukweli.
Ukiwa kwa shida unasema ukweli?
Yeah.
Na kama itakuingiza into trouble?
Yeah.
Kama tuseme for example, wewe umekosea ama kitu mbaya umefanya, na ukisema uongo utaepukana na hiyo kitu. Sema kama umeenda umekosea wazazi wako, alafu sasa unaenda kwa mama, unafaa uripoti mama, nimefanya hivi na hivi na hivi, utajisema kweli?
Yeah.
Na ukichapwa?
Itabidi tu uchapwe.
Itabidi uchapwe. Uko sure? Hujaidanganya ndio usichapwe?
Nishai.
Ushawahi, si ndio? Lakini hiyo ilikuwa vizuri kweli?
Yeah.
Hapana. So unajifunza those kind of attributes, right?
Yes.
Zainul?
Alikuwa honest.
Of course.
Na alikuwa kind.
What have you learned from him?
Kukuwa kind. Na pia kuongea ukweli.
Thank you so much for sharing that. Khadija, unajua ndio umepatiwa jina ya bibi ya Mtume, si ndio? Tell us.
Alikuwa anapatia mtu heshima. Na kama azina ameokota tuseme kitu chini, alafu ameona mtu ameangusha kibahati mbaya na ameenda tuseme si mbali sana, atamfuata na pia atampea. Na huyo mtu atamshukuru sana.
Mashallah, si ndio? So those are just one of the good attributes nyinyi kama teenagers mnaweza learn, si ndio? But tunaambia pia alikuwa na attribute ya kutoa shukrani kwa wingi kutoka kwa kutoa shukrani kwa wingi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Tunaambia kila siku tunafaa kusema alhamdulillah ala kulli hal, si ndio? Hiyo ni number one. Number two, pia tunafaa kukuwa grateful, si ndio? Tunafaa kushow gratitude towards Mwenyezi Mungu with everything yenye yeye ametufanya nini? Ametufanyia. We learned that from the Holy Prophet because pia yeye alikuwa na hiyo attribute mzuri, si ndio? Na pia tunaambiwa kulikuwa na attribute ya yeye kukuwa na sabr. Yeye kukuwa na nini? Sabri ni nini?
Kuwa na subra.
Subra, si ndio? Ni nini unaweza sema kuhusu subra?
Kuwa yani ukiitisha kitu unasubiri kwanza.
Unasubiri. For how long?
Itategemea.
Na nini?
Kama kumwomba Mwenyezi Mungu shida zako zitoke, so utaongojea.
Utaongoja, utakuwa na subira, si ndio? Haya, Zeno, ulikuwa na any experience ama instance ya sabr as a teenager?
Yeah. Like kulikuwa na hii time Mungu nilikuwa nimemuitisha skates. Then akaniambia ngojea nipate pesa nitakubuyia. Then like sikuwa na ile subira. Then sa nika feel ni kama mimi ndo nimekosea. So ikabidi nikuwe na patience, ikamaliza more than a month, then nikabaiwa skates.
Ukabaiwa.
Yeah.
How did you feel about it?
Happy.
Si hiyo sabr ilikuwa worth it, si ndio?
Yeah.
Because at the end of the day ukapata whatever it is that your heart longed for, si ndio?
Yeah.
That's good. Thank you so much. Khadija, what attribute yenye wewe unaweza learn from Mtume yenye wewe as a teenager unaweza relate to?
As in, kama mamako bado hajaanza kupika, alafu akakutuma vitu kwa duka ukaendea. Sasa kukuja akakwambia utangojea kidogo juu bado chakula haijaiva. Kasema sasa hiyo saa ndo una nini, utakuwa na subra. Juu huwezi harakisha na bado chakula haijaiva, huwezi kula ikiwa hivyo mbichi.
Naam, si ndio? Mashallah, mashallah. Hey, that's really good. Thanks for sharing that. Sasa hizo tunaongelea ni sifa, si ndio? We've known a little bit about ile tuseme early life ama venye inaitwaje, Prophet Muhammad alizaliwa, wazazi wake walikuwa nani and all that. These are the things tunajifunza kwa madrasa, si ndio? But tunaambiwa kufanya ukumbusho kila saa ni kitu mzuri, si ndio? So on that note, tume discuss about the early life ya Mtume, wazazi wake walikuwa nani, tumepata pia sifa zake and all that, si ndio? Lakini tukirudi kidogo hapo pale ambapo alikuwa yatima, what do you think encouraged him? Kwa sababu tunasema huu mtume ndo akuwe na sifa mzuri, inamaanisha pia Mwenyezi Mungu alikuwa mzuri towards him, si ndio?
Kwa sababu lazima ndio upitie the kind of life Prophet Muhammad amepitia, ikikuwa na misukosuko na different challenges, kushinda kupitia different mitihani, si ndio? Lazima ukuwe na sabr, lazima ukuwe na strong iman kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unapata pia Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa anateremshiwa nini? Wahi, si ndio? Very good. Alikuwa anateremshiwa wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. With which angel?
Jibril.
Mashallah, Angel Jibril. So we are together, si ndio? Alikuwa anatuma Angel Jibril, Angel Jibril ana nini? Anashukisha wahi kwa nani? Kwa mtume. So kuhusiana na hii inaitwaje hii ya yatima tunajaribu kusema, kuna Suratu Duha inaongelea juu ya I think ni verse ya 6. Mwenyezi Mungu anamwambia tulikupata yatima tukakupatia wapi? Shelter, a good shelter for you to be in. Hiyo pia in itself inajaribu kuonyesha pia Mwenyezi Mungu haachi mja wake, si ndio? Na wewe ndio ukuwe mja wa Mwenyezi Mungu unafaa kuwa na attributes kama za nani? Za the Holy Prophet, si ndio? Ndio grow up kukuwa a better person, a better teenager, uweze kusaidiana, uweze kukua mzuri, either shuleni, nyumbani, ama nyi wenyewe kwa wenyewe tu. Tunafaa pia kuangalia whatever life ama whatever it is that Prophet Muhammad alipitia ndio afike kwenye alifika, si ndio? Haya, on that note, tunaambiwa hapo hapo kwa kuteremshiwa wahi, alikuwa anaenda wapi ili apate hii wahi yake?
Cave Hira.
Cave Hira, mashallah, si ndio? Na ni hapo ndo tunaambiwa alipata nini yake ya kwanza?
Wahi.
Wahi yake ya kwanza, mashallah, si ndio? Haya, Zainul, what was the first sura yenye iliteremshwa? Ni nini? Acha hata ni break it down. What was the first word aliambiwa afanye?
Ikra.
Ikra, mashallah, very good. Aliambiwa nini? Ikra. Alisema read. And from there tunapata pia one of the best, wanasema one of the best hadiths zenye mtume alitoa ilikuwa ni nini? Talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin, si ndio? Kutafuta ilm ama knowledge ni fardh kwa kila nani? Kwa kila Muislamu, mashallah. Kumbe mnajua ni fardh kwa kila Muislamu. It's compulsory for every Muslim. Na si nyinyi ni teenagers and you're Muslims. Ama nyinyi si Muslims kikuwa teenagers? Nyinyi ni Muslims, si ndio? So inamaanisha pia nyinyi mnafaa kutafuta nini? Elimu, si ndio? And this is one of the ways ya kutafuta nini? Elimu. Na pia tunaambiwa reminder is also a good thing for the believers. Hii ni ukumbusho tu ya the kind of life Prophet Muhammad alikuwa nayo ama aliishi, na nyinyi kama teenagers what you can learn from, si ndio? Haya, before tumalizane na program au tumalizane na hii segment, nataka tu kila mtu aniambie tu kitu moja. Tuliambiwa, tulisema hapo kwa meet and greet, you give us one statement yenye utaambia mtume kupatana na yeye, si ndio? Na mkasema. Na sasa with that, nataka msirudie, mniambie something else before we wind up this segment. Mniambie nyinyi kama teenagers right now, wenye tumeongelea juu ya mtume nini and all that, ni nini utaongezea ambayo you are grateful for, ama ni nini utaongezea yenye ukikutana na mtume saizi, yeye na familia yake? Pick any member, sawa? Wewe ulisema Zainul, just pick any member of the Holy Prophet's family. Ukikutana naye utamwambia nini ama utamshukuru juu ya nini exactly? Kama mimi for example nikikutana na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitamshukuru sana, of course. Nitamwambia asante sana bwana mtume, asante sana, one of the best, not even one of the best, the best human being that ever walked the earth. Kama si wewe singekuwa hata navaa hii hijab, si ndio? Kama si wewe singekuwa close to Allah, singekuwa najua Mwenyezi Mungu ni nani, si ndio? So what do you have to say? We'll start with Zainul.
So mimi ya kwanza nitamsalimia, like nitakuwa na ile joy, na pia nitamshukuru kwa sababu yeye ndo amepigania dini yetu. Yeye ndo amefanya mimi nikakuwa mpaka Muislamu because kama si yeye like hakungekuwa na dini ya Uislamu.
Mashallah. Mashallah, thank you so much. Umeongelea juu ya kitu muhimu sana, alipigania dini, kumaanisha kuna that aspect ya jihad, si ndio? Ndio hiyo dini tufikie, ilianza jihad, ilianza na yeye, si ndio? Mashallah.
Nitamsalimia alafu nitamshukuru kwa sababu amenifanya mimi kuwa Muislamu, na nitamshukuru pia amenifunza pia kujua Uislamu.
Kujua Uislamu. Thank you so much. Alhamdulillah. Because we are all Muslims because of him, si ndio? Kama yeye ange take up that mantle ya kukuwa Muislamu, hatungekuwa hapa kwenye tuko, si ndio? So tuko na a lot of things to actually thank Prophet Muhammad for, a lot, si ndio?
Ningemsalimia na pia ningemhug na ningemshukuru sana. Kama si yeye kupigania dini yetu, sahii Muslims girls hatungekuwa sahii tunavaa hijab. Na pia boys angekuwa, as in, angekuwa anavaa kanzu, na pia hatungekuwa tunajua kuswali.
Kuswali, si ndio?
Yes.
Swala is a very important part. Thank you so much. So tumeongelea juu ya Prophet Muhammad and what he would have done and all that, si ndio? But because of time, we have to come to the end of this segment. So teenagers back at home, we hope that you've actually learned a lot from this segment. And if you've not, this is your homework. Urudi, go learn about the Holy Prophet, more about him. This is one of the beautiful people on earth. He's the best person that ever walked the earth, tunaambiwa. Sawa? So teenagers back at home, jitahidi. Wanasema ilm. Ilm ni nini? Ilm ni nini? Ni fardh kwa kila Muslim. Si ndio? Mashallah. And with that, we come to the end of this segment. See you in the next one.
Wow, mashallah Khadija, mlikuwa na mazungumzo mazuri sana.
Mashallah, hawa watoto, like these teenagers, they knew a lot about the Holy Prophet, clearly. Like, it is a good job, like well done. Because you as a Muslim growing up from a certain age, kuna this basic ama this important relevant knowledge unafaa ukuwe nayo about Islam, and one of the important ones ni about the Holy Prophet Sallallahu alaihi wasallam.
kufahamu Mtume Muhammad. Wow, mashallah. Kongole sana kwa walimu wale wa madrasa na pia wazazi wa Zainul Abidin, Yunus na Khadija.
Mashallah. Khadija. Naam.
Wao ndo wameweza kuwafundisha na kufikia mahali wanaweza kueleza the events in the life of the Holy Prophet. Tangia akuwe mdogo akakuwa yatima mpaka akapata utume. Wow, mashallah.
Mashallah. Well, Zuhra, I don't think there's much to say to that. Ila, we just have to go for a short break.
And when we come back, we'll be talking more and more about the Holy Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam and giving you a chance for your questions to be answered around Maulid season and any other issues that you might have. See you after the break. Welcome back, teens, to Teenz Connect. And this is the episode where we get to answer yale maswali yako ambayo unayo kuhusu dini. Na for this season, Maulid season, kuna labda yale maswali unayo kuhusu the Holy Prophet.
Like, what exactly do you want to know about the Holy Prophet yenye wewe utataka kuuliza our Sheikh in this segment of Ask Your Sheikh?
Let's go listen to our Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Zainul Abidin from Park Road, and my question is, why did Allah choose Prophet Muhammad to be the final messenger?
Assalamu alaikum, and today we have another episode of Questions and Answer or Ask Your Sheikh. Zainul Abidin, umeuliza swali nzuri sana. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alichaguliwa kuwa mtume wa mwisho? Kwa ukweli mimi sijakutana na mahali yenye imetaja dalili maalum ya kwamba Mtume Muhammad kwa nini yeye ndo alichaguliwa specifically, but kuna baadhi ya vitu ambavyo ndo tunaona ya kwamba zinaweza kukua, baadhi wanaita hikma ya kwamba kuwa yeye ndo ni mtume wa mwisho kabisa. Kitu ya kwanza kabisa tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katika daraja, yuko daraja ya juu kabisa kushinda mitume wote. Hata ndo tunaona katika baka akapatiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenyewe yenye inaitwa Qur'ani tukufu. Unaona mitume wengine ukiangalia unaona wako na nini miujiza, lakini miujiza zao ilienda na zama. Sasa hizi huwezi kuja kuiexamine, lakini muujiza ya Mtume Muhammad hata leo hii unaweza kuchukua ufungue Qur'ani uweze kuangalia kuona muujiza ya Mtume mpaka leo hii bado iko. Sasa hiyo ni ya kwanza, ya kwamba Mtume daraja yake ilikuwa ni juu kabisa. Sasa yeye ndo anatumwa ili kuweza kumaliza kila kitu. Kama kuna kitu imebaki, kama nukta, kuna point nini nini, haeke sawa na akuwe mtume wa mwisho. Kitu ingine pia, binadamu vile time imekuwa ikienda, tunaona kwamba hata masomo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini imeenda ikianza polepole, watu wakifunzwa vitu kidogo kidogo zikiongezeka. Sasa naona by the time Mtume Muhammad akikuja hapo hivi ndo tunaona kwamba ni kama akili ya binadamu ama maandalizi yenye ilikuwa inahitajika ili binadamu apate dini yote kamili, apate ahkam, apate sheria, Walikuwa wako tayari. Sasa Mtume Muhammad ndo akakuja na sheria yote na kila kitu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeweza kukamilishia nyinyi dini yenu. Asante Zainul Abidin. Good question.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. My name is Yunus. I'm 13 years old. I'm from Gachie. What lesson can teens learn from Prophet Muhammad's childhood?
Naam, Yunus, very good question. To be honest, there are many things that we can learn from the life of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam when he was young, when he was a teenager. And one of the lessons that we can learn is Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he lived through hardship. He first lost his father. Later on, he lost his mother, and later on his grandfather. But we see Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, with all of these problems, he still stood and continued with his path, and he was known to be a very good person. Everyone who knew Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam since childhood and later on in life, they can testify in one thing, that he was very good, he was kind, he was good to people, and he was trusted by everyone.
Assalamu alaikum, my name is Khadija Omar from Riruta. Swali langu ni mbona mashia sisi tunapaka miguu na si kuosha?
Naam, you see, kitu moja tunatakana tuelewa kwamba kuna kitu yenye inaitwa kuelewa Qur'ani, na kuelewa Qur'ani part of it ni lugha ya Kiarabu. Ukienda usome hiyo aya yenye inazungumzia kupaka na kupanguza, ama vile inaitwa nini, ghasl and masah, katika Qur'ani sisi kitu tunaelewa na vile Kiarabu inaeleweka, inasema kwamba ni kufanya nini, kichwa na miguu. Ukiona zimefuatana katika hiyo unafanya nini, masah. Uso na mkono zimefuatana katika hiyo inakuwa nini, kuosha. Na sisi tunaendelea kufuata tu hiyo aya na vile sisi tumeelewa kutoka hiyo na kutoka kwa lugha ya Kiarabu na pia kutoka hadithi zenye zinapatikana inshallah. Naam, asanteni sana, tumefaidika na hizo maswali na inshallah nyinyi pia mmefaidika na muendelee kuja na maswali zaidi na zaidi. Masalam.
Wow, Zuhra, mashallah, those are really great questions ambazo our teenagers got to ask our Sheikh.
And I'm really happy that our teens wanaweza kutuma maswali kama haya. Ni kuonyesha that pia wao wanaweza kupata ile fursa ya kujifunza. Kwa sababu kama hatupati haya maswali kumaanisha there's nothing that we are actually doing, but this is very encouraging for us.
Very much encouraging. I also personally got to learn a lot from those questions. Yeah, because unaambiwa makumbusho ni mzuri. Remembrance is good for the believer, right?
Yes.
Yeah.
And with that, can you guess what time it is? One of the best segments, yeah, where we get to test our knowledge. Tunaweza kubaini mbivu
na mbichi.
Trivia time.
Yes, we are testing your knowledge. We are testing your brain. Let's get to it. Assalamu alaikum and welcome to one of the most fun and engaging segments. This is the Trivia Challenge, and we have in front of us, of course, Yunus, Zainul, and Khadija. Are you guys ready?
Yes.
Are you guys ready?
Yes.
So as you can see, kuna tumblers on top of the table. How many do you have in front of each of you?
5.
5, si ndio? Yeah. Blue for boys and pink for girls. Sawa? So each of you this time will have 5 questions. Each of you will have how many questions?
5 questions.
Sawa sawa. Na mkipata zote correct, you'll get everything that is under the tumbler. But if you get one wrong, that means you're going home with whatever it is that is under the tumbler zenye ni 4. Sawa sawa? Each correct answer means you picking up one tumbler and taking whatever it is yenye iko chini ya tumbler. Sawa sawa? Are you guys ready?
Yes.
Are you guys ready?
Yes.
We're going to start with Yunus. Yunus, are you ready?
Yes.
These are your 5 questions. And mind you, the five questions ni a mix of both secular na Islamic. Sawa sawa? 3 of Islamic and 2 of secular. Okay? Ready? Haya. Yunus, who was the grandson of the prophet that was martyred in Karbala? Who was it?
Next week.
Ni mjukuu mgani wa mtume ambaye aliuawa Karbala?
Zaid.
Nah, that is a wrong answer. That is one wrong. The grandson, the famous grandson of the Holy Prophet that was martyred in Karbala is called Imam Hussein alayhi salam. Okay? We move on to the next question.
Who was the first Imam after the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam? Who was the first Imam? Ni Imam yupi wa kwanza after Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Imam yupi wa kwanza?
Ali.
Imam Ali, mashallah. Lift your tumbler. Haya. Pick whatever it is that is under the tumbler. Haya. The next one is, what is the name of the Prophet's daughter? What is the name of the Prophet's daughter? What is the name of the first daughter of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam?
Fatima.
Bibi Fatima, mashallah. Pick the next tumbler.
Zote mbili.
Yes. Now you're remaining with two questions. How many questions?
Two.
Good. Moving on to the last Islamic question. In which city was the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam born in?
Makkah.
Makkah. Pick your tumbler. Now we move to the last two secular questions. No, one, sorry. One, sorry. So, how many continents are there in the world? How many continents are there in the world? How many continents are there in the world?
7.
7. Very good. Pick up your tumbler. And we are done with your questions because you missed out on one. We move on to Zainul. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
What is the largest mammal on earth? What is the largest mammal on earth?
Whale.
Well, mashallah. Pick your tumbler. The blue whale. Haya. What gas do human beings breathe in to stay alive?
Oxygen.
Oxygen. Pick your tumbler. Those are two secular questions. We now move to the three Islamic ones. Where did the tragedy of Karbala take place? Where did the tragedy of Karbala take place? Do you pass on that?
Yeah.
Okay, it took place in Iraq. Okay. Who was the first wife of the Holy Prophet?
Khadija.
Bibi Khadija, mashallah, pick your tumbler. Which is the holy book that was given to the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam? Which is the holy book that was given to the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam? Quran, mashallah, pick your tumbler. Very good. And you also have 4 out of 5. Khadija, are you the one who's going to take all the 5 tumblers? Let's see. We start with the Islamic questions. Okay, Khadija, are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Okay. Which month do Muslims fast in?
Ramadan.
Ramadan, pick your tumbler, mashallah. Who was the brother to Prophet Musa, who was also a prophet? Who was the brother to Prophet Musa, who was also a prophet? Is it a difficult one? Should I tell you the answer? Yes, it was Prophet who? Harun. The brother to Prophet Musa. Sindio?
Yes.
We move to the next question, Islamic question, right? Who was the mother of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Amina.
Bibi Amina, mashallah. Give me two attributes, or rather, give me two, yes, give me two attributes of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Kindness. Honesty.
Honesty. Thank you so much. Pick up your tumbler. How many are those? 3. Now we go to the two secular ones. Are you ready?
Yes.
Okay, so One.
One.
One. I'm told one. Mko macho. That is really nice. Okay. Which is the fastest land animal? Which is the fastest land animal? Ni mnyama yupi ambaye ni the fastest on land? As fast as a
Cheetah.
Cheetah. Very good. Pick your tumbler. And we are done with the questions, aren't we?
So who's going to get the last one? Because it is a tie, I'm going to ask one more question. Whoever will get it right will pick the last tumbler. Sawa sawa?
Yes.
Are you ready for the questions?
Yes.
Are you ready for the questions?
Yes.
Which planet is called the red planet? Which planet is called the red planet? Which planet? Not Mercury. Mars. Oh my God, very good. Mashallah. Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. And we have our winner, who is Khadija. This was a very tight competition and we thank you for participating. And teenagers back at home, we hope you are able to answer all the questions that were asked here on this segment. Until the next time, see you in the next episode. Masalam. Where you see how tough that was?
Yes, and this is why I always love trivia challenges.
Yeah.
I'm sure you also do love the trivias.
Me, I love asking those questions. You know, like you see, unajaribu kuona, hey, how much do they know? And sometimes mtu huwa anajua the answer, but uko tu zile kwa akili, iko wapi your answer, iko wapi your answer? And then when someone says it and you're like, oh.
Kumbe nilikuwa najua jibu ya hiyo swali.
Yes, but good work. You know, Zainul and Khadija, you teenagers did a good job, man.
Yes.
Yeah. And that brings us to the end, sadly, of this segment. And we hope that you back at home, I hope you learned a lot from this.
Yeah.
Like, it's just a never-ending knowledge process, like, and all that. We hope that you learned a lot from this episode.
Because we enjoyed spending this time with you. And until next episode, masalam.
Masalam.